Baadhi ya ishara saba ambazo zinaonyesha mtu amekula chakula ambacho ni najisi au amekunywa kinywaji ambayo ni najisi. Kwa mfano, kwa vyakula najisi, unaweza ona mtu amekula vyakula fulani na kwa hivyo vyakula ikawa amekula nyama ya mwanadamu au nyama ya mbwa, paka, popo na wanyama kama hao. Katika vinywaji unaweza pata mtu amekula nyama ya mnyama na akanywa na damu yake na vinywaji vingine najisi kama hivyo. Kwa hivyo kunakuwa na ishara ambayo inaonyesha mtu amekula au amekunywa vitu kama hivyo. Ishara ya kwanza, utamsikia mtu anaweza akasema ya kwamba anatamani au ana njaa na kiu ya kuwa karibu na Mungu, lakini hana uwezo wa kuwa karibu na Mungu sababu katika ulimwengu wa kiroho anakosa nguvu ya kiroho ya kuwa na huo uwezo wa kuwa karibu na Mungu. Yaani anabakia akiwa tu na desire to be close to God, but the person is not able to be close to God. Kitu kingine ni wakati mtu unahisi umekosa amani wakati umekula chakula fulani au umekunywa kinywaji fulani. Hiyo ni kumaanisha umepateka au umekula au kunywa kitu ambacho ni najisi. Utasikia amani imepotea kwa ghafla na uwezo ukaelewa ni kwa nini hauna amani. Unapata unakuwa na ile hali ya kujawa na kusumbuka pasipokuwa na kutosheleka au utulivu. Ishara ya tatu ni wakati mtu anakuwa mzito kwa maombi au kwa vitu vya kiungu. Unapata mtu hawezi akafunga, mtu hawezi akamwabudu Mungu au akamsifu Mungu. Unapata inakuwa ngumu sana kwa mtu hata kuenda kanisani au kujitoa kwa kazi ya kiungu. Ishara ya nne, unaweza ukampata mtu wakati amekula kitu najisi au kunywa kitu najisi au kula au kunywa kitu ambayo iko na covenant ambayo sio ya kiungu, imekuwa defiled. Kuna watu kabla wampe mtu chakula huwa wanaitolea sadaka kwa miungu mingine, na hiyo tunaweza ona kwa kitabu ya Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14. Balaamu anafundisha au anampa Balaki maarifa ya kiroho ya njia ya kuweka unajisi au kutia ukwazo kwa wana wa Israeli, ya kwamba achukue vyakula avitolee kwa sanamu yake au kwa miungu yake, kisha awape wana wa Israeli wavikule. Vivyo hivyo watu wa kila vyakula au wale vyakula au watu wanywe vinywaji ambazo vimetolewa dedication ama kafara kwa miungu mingine au kwa madhabahu au kwa miungu ya kimapepo au kwa sanamu ya kishetani au ya kishirikina au kwa sanamu yoyote, huwa yanakuwa defiled, yanakuwa najisi. Kwa hivyo huwa yanaweka mtu mbali na Mungu. Mtu anahisi ako mbali na Mungu. Na kitu kingine au madhara nyingine ya tano, huwa yanasababisha mtu kukua rejected. Mtu anakataliwa au ni kama mtu ambaye anatupiliwa mbali, for lack of better words, na Mungu. Mtu unasikia ile uwepo wa Mungu hauko maishani mwako. Mara mingi anza kuangalia Umejihusisha kula au kunywa chakula gani ambaye imetolewa kafara kwa miungu mingine. Na ingine inakuwa ni fedha ambaye imetolewa kafara kwa miungu. Kabla mtu akupe fedha, ameitolea dedication kwa madhabahu mengine. Ukila ile fedha unapata inakuwa ni fedha ambaye imekuwa najisi. Au mtu akakupea fedha ambaye ameua mtu, ukaipokea akakupea bure, sio ya kwamba umeifanyia kazi. Maana pesa ambayo umeifanyia kazi kwa inakuwa ni ya baraka kwako, lakini ile umepewa bure kwa kusetiwa na mtu, kwa sababu anataka kukuseta ama kukuunganisha na uovu au na ubaya au na madhabahu fulani, anakupea bure, haujaichokea, haujaitolea jasho. Hiyo inakuwa ni direct attack wakati unaitumia. Na ikiwa ameitoa kwa madhabahu chafu ama madhabahu ya kishirikina, huwa anakuunganisha direct na ile madhabahu kupitia hicho kitu au hicho fedha ambaye amekupa. Nayo ishara nyingine ya sita inakuwa ni ya kwamba mtu anaingiwa na roho ya kiburi. Unapata mtu ana majivuno au kujigamba fulani ambayo sio ya kawaida, maana sasa hayuko peke yake. Enda fanya uchunguzi. Kuna vikao unaweza ukaketi ukala na watu na yakawa ni vikao vya mapepo, na wakati ulikuwa unakula na wao kwenye ceremony fulani nyumbani, au pengine ni sherehe ya kikazi, au ni mahala pa ibada, au ni vyakula fulani vya ibada watu wanafanya kisha wakakaribisha watu waje wa vile, unapata mtu anaingizwa kwa roho fulani ya kiburi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 21, Paulo anaandika anasema, mtu hawezi akala kwa meza ya Bwana na akala kwa meza ya mapepo. Kwa hivyo unaweza ukapata mtu akila kwa meza ya mapepo anakuwa defiled, na hiyo defile unaweza ukaitambua wakati mtu anaingiwa na roho ya kiburi na maroho mengine tofauti tofauti ambaye hakuwa nayo baada ya kumega au baada ya kula au kunywa kwa ile meza. Na nimepeana mfano nikasema inaweza ikakuwa ni sherehe, ikakuwa ni birthday party, au ikakuwa ni zile rorashio. Na sisemi chakula ya rorashio ni mbaya, inategemea watu wameikula kwa misingi gani. Naye zingine ni kwa mazishi, zingine ni kwa sherehe kama ya baby shower, na zingine ni zile sherehe za makumbusho ya watu waliyekufa. Hapo ndio watu wengi huvuna na kubeba maroho tofauti tofauti. Kwa hivyo ni vyema ukipata sherehe, kabla hujamega au hujakula chakula kule, uelewe ni sherehe inasherekewa jambo gani, au watu wamekutana kula, wanakula sababu ya jambo gani, kwa sababu ile chakula inabeba roho ama makusudi ya ile roho ya ile mkutano. Kwa hivyo roho nyingine ambaye ni ya saba huwa inamuingia mtu wakati anakula chakula ambaye iko defiled, ni ile inaitwa the spirit of disobedience. Unapata mtu anaingiwa na roho ya kutokutii Mungu, roho ya kutokutii figures of authority, wazazi na vitu kama hizo. Yaani ni roho inaweza ikaingizwa kwa mtu kupitia vyakula na vinywaji. Kwa hivyo ni vyema kabla ya kula vyakula au vinywaji vyovyote uvipokee kwa shukrani, ile tunasema kuviombea, lakini pia kutakasa hiyo chakula. Omba Jeremia chapter 33 verse 3, maandiko yanasema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo mazito magumu ya siri tusiyoyajua.